Hapa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni tamasha la Simba Day, tamasha la 16 tangu lianzishwe mwaka 2009 chini ya uongozi wa mwenyekiti Hassan Dalali Field Marshal. Simba wamefanya wanachokifanya siku zote. Benjamin Mkapa Stadium ni nyekundu na nyeupe. Hata kama unaweza kushuhudia katika macho ya kawaida, unaweza ukaona ni maajabu makubwa, ikiwa ni magharibi, mashariki mwa Tanzania. Na hawa ni Simba Sports Club, kibegi cha makombe kiko hapa, na hapo ni VVIP, viongozi mbalimbali wako hapa. Namwona Gerson Msigwa, na hawa ni mashabiki wa Simba wakiomba dua katika timu yao. Mwangalie mtoto Mashallah amerithishwa Simba, moja kati ya timu dume kabisa barani Afrika.
Baraka Adson Mpenja, Ramadhan Kayoko ndiye ambaye anawaongoza waamuzi na wachezaji wa timu zote mbili kujongea kiwanjani. Dimba linalobeba mashabiki 60,000 kukiwa hakuna siti hata moja ambayo haina mtu. Kwa kiasi kikubwa watu wanasubiri kuona baada ya kikosi kucheza michezo ambayo haionekani. Sasa wapo kwenye mchezo wa wazi kabisa, wanasubiri kuona kama yaliyomo yamo ama la.
Fataki zinapigwa, nyama Simba na unguruma, nyama Simba yuko Dar es Salaam, nyama Simba yuko nyumbani. Wow, wow, Dar es Salaam inapendeza. Soka linaunganisha watu wote, soka lina mzuka wa aina yake. Soka ni furaha ambayo inafanya rika zote zifurahie. Hili ni jiji kubwa kabisa Afrika Mashariki. Ukija hapa Dar es Salaam, njoo wewe, akili utaipata hapa, elimu utaipata hapa. Ni jiji ambalo lina raha na karaha, lakini soka likifika, hakika kila mtu anafurahi, kila mtu anaenjoy kwa kiwango rafiki. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati. Ujambo na karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wa mwenzie Che Fondoh Malone. Wacha tuendelee kuona burudani. Joshua Mutale, Budo, Joshua Mutale SGR, mwamba wa Zambia anaweka katika nafasi ile. Steven Mukwala alijaribu kwenda kwa kasi kweli kweli. Fadlu Davids, suti imekaa,
Na pengine anapongeza kwa kitu ambacho kimetokea mapema kabisa mwa mchezo. Steven Mukwala na Budo, namna ambavyo wameshirikiana kwenda kutengeneza shambulizi. Hata hivyo mpira umetolewa nje, ni kona, faida kwa wekundu wa Msimbazi.
yuko pale Joshua Mutale SGR, mwamba wa Zambia, jezi namba 7, jaribu kuweka kona ndani kule, cheza vizuri kabisa Apere Mohamed Hussein, super control.
Si kitu cha kushangaa sana kwa upande wake, namna ambavyo mpira umekuwa ukitii kwenye miguu yake.
Awesu Shomari Kapombe, Baba Esa weka cross ndani, ni hatari pale, cheza vizuri. Mzamiru Yassin, inawekwa pasi sasa kumtafuta Steven Mukwala, Budo SGR, Mutale, Mzamiru Yassin. Football, Simba anacheza hapa, made in Ismailia. Joshua Mutale, Budo anautoa nje, nyota wa APR Joshua Mutale huyo.
Amekuwa msumbufu sana, kwa msumbufu sana mara kadhaa, lakini sasa anaivaa jezi ya wekundu wa Msimbazi.
Shomari Kapombe, show me the way. Awesu Shale anapoteza mpira ule. Awesu anakata nzuri kweli kweli. Mzamiru Yassin cheza vizuri kabisa, anaanzisha haraka haraka. Shale Awa, jezi namba 10, jezi ya zamani ya Saidoni Wanzonkins na Pape Ousmane Sakho iko kwenye mgongo wa MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua. Joshua Mutale ana makeke kweli kweli. Fabrice Ngoma, Inspector Karabwa shamcheza na ukuta wa Yeriko. Che Fondoh Malone, Awesu Ali Awesu, Rasta yule funga mchicha ule, Rasta zina pepea kweli kweli. Samir Yasin Anapenyeza pasi ya juujuu sasa kumtafuta Shomari Kapombe, anamvisha vazi la Ijumaa ambalo linavaliwa Madina au Maka pale, anacheza foul Niege na Cleme, ile kanzu ile ama kikoi kile kinaitwa.
Si Ijumaa tu unaweza kulitumia, hata siku ya Jumamosi unaweza ukalivaa ukatoka kwenda kwenye sehemu zingine. Amekataa nahodha wa APR Claude, moja ya wachezaji wenye uwezo mkubwa sana na wa kipindi kirefu kwenye kikosi hicho, lakini anakutana na mkongwe wa kikosi cha Simba
Vijana APR wanapoteza. Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, lakini blocking nzuri kabisa. Mamsasema urushwe.
akiwa chini Victor.
Mbaoma Victor vibao tu.
Na
Karaboue Joshua Mutale, mwamba wa Zambia anaiomba tena. Joshua Mutale anapenyeza kumtafuta Dese Steven Mukwala. Steven Mukwala weka mpira ndani kule, anakataa vizuri kabisa. Ni Geka Clement, ni Jean Charles Ahoua, MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita. Jean Charles Ahoua weka mpira ndani kule, wanaondosha APR, mpira bado unazengea zengea. Sasa anaweza kufanya counter attack pengine ikafanikiwa, acha tuone. Chefondo Malone anakata mipango ile. Sasa ni Mzamiru Yassin, Ali Awesu, Ali Rasaman, Claude anakataa, Claude tena,
naona namna ambavyo Simba wako na kasi kweli kweli
Inspector Karaboue anacheza nyuma kabisa. Ali Salim sasa kwa Chefondo Malone, Mzamiru Yassin, Fadlu Davids anaonekana na waka, bila shaka kuna kitu anaona akiendi vizuri. Karaboue Chamu, Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin, Selemba, Mzamiru Yassin anamwekea Zimbwe Junior, Mohamed Hussein captain wa Simba anakata umeme. Inspector Karaboue, beki hacheka. Mhandisi Hamadi Masauni akiongea na tajiri Mo Dewji, huyu ana historia kubwa na Simba.
chini.
Joshua Mutale Budo jaribu kuizungusha kona. APR wana ulinzi mzuri sana. Awesu Ali Awesu, pasi ya kisigino, watu wamekanga chips, lakini umeshavuka touchline. Chefondo Malone cheza na Musa Kamara, Inspector Karaboue Chamu, Fabrice Ngoma, MT midfield teacher. Sasa ni Mzamiru Yassin, ni pasi ndefu kumtafuta Zimbwe Junior, control nzuri, mpira unamtii, amembabatiza na hesabu za Zimbwe Junior zimetik. Anamwambia Fabrice Luamba Ngoma, thank you brother. Ilikuwa ni fantastic pass ndefu, lakini ikaenda katika mguu wa dhahabu kwenye control wa Mohamed Hussein. Joshua Mutale, Zimbwe sasa ananyunyiza ndani. Steven Desse Mukwala alitaka kutumia ile style ya ruki wa goli, lakini mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli.
Alikuwa kwenye udhibiti mkubwa sana Mutale, anaendelea kujiweka sawa. Bila shaka ukitazama sura yake imekuwa kama ina jazba kwa namna fulani, kihitaji kuona wachezaji wake wanafuata maelekezo yake vile ambavyo yeye anahitaji.
Joshua Mutale sasa, Budo SGR ameingia ndani, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Wachezaji wa APR ama APR wanamfuata Ramadhani Kayoko, wanaonesha kutokuridhishwa na uamuzi wa referee huyu, lakini anasimamia msimamo wake kwamba aliyechezewa foul ni Joshua Mutale SGR, mwamba wa Zambia. Ni kama amepanic APR, lakini mwamuzi ameshaamuru mkwaju wa penalty. Aliingia Budo spidi kama treni ya umeme SGR, mwamba wa Zambia huyu. Mwamuzi akasema amekwatuliwa, amechezewa foul, akafunika mkwaju wa penalty.
Ametumia faida ya mlinzi kutocheza mpira, lakini ukitazama kuna kuwa na mpishano kidogo, ingawa mgusano sidhani kama kulikuwa na mgusano huo wa kumpeleka Budo chini, na faida hiyo moja kwa moja Imekwenda kumpa faida Joshua Mutale kwa Simba Sports Club kupata mkwaju wa penalty.
Joshua Mutale, mwamba wa Zambia, SGR, ana spidi kweli kweli, ni bingwa wa kupima umri. Wakati Musa Kamara amepiga magoti, bila shaka anaomba dua.
Mchezo wa mwisho kukutana ilikuwa ni bila bila, bila bila kwenye walipokutana mara ya mwisho ilikuwa ni bila bila, Kombe la Mapinduzi mwaka uliomalizika pale Zanzibar.
Haruki huyu wa goli bila. Haruki ni wa goli ndani ya ardhi ya Benjamin Mkapa, ndani ya ardhi ya Tanzania. Steven Desse Mukwala na golikipa Ishimwe Pierre ni mkwaju wa penalty. Wacha tuone kama atafungua ukurasa wa mabao. Ni Simba Day. Steven Desse Mukwala, striker wa boli huyu. Wacha tuone hii count 1 2. Steven Mukwala, penalty ya kwanza kwa Mukwala ndani ya Tanzania, akicheza Simba anapoteza. Bad luck.
Imegonga post, lakini alifanikiwa kumpigisha hesabu tofauti mlinda mlango wa APR.
Moteo anang'ata meno na 7 kwa APR, akipoteza mkwaju wa penalty. Steven Desse Mukwala
Lakini hivi ndio namna ambavyo aliingia Joshua Mutale na akaenda chini, lakini penati ambayo ilikwenda kugonga mwamba na kushindwa kuingia kwenye kimya cha APR, pengine kupata bao la kuongoza. Vivyo hivyo kwa APR ambao nao wamefanya mabadiliko ya wachezaji wawili
anajaribu kuweka ndani kule. Hii ndio maana ya ubaya ubwela. Ni Debora Fernandes Mavambo, mwite disconnector. Hata jukwaa kuu hajarudi bwana, wanashangaa chuma imekaa. Golikipa Ishimwe pia angeuliwa pale kama angejaribu kwenda juu kutaka mpira ule. Ni midfield bora kabisa. Debora Fernandes Mavambo, mwite disconnector, anakata umeme pale ambapo watu wanakuja, akiona kama amezubana sogea juu mwenyewe. Alichokifanya ndo anachokifanya mara zote. Nyota huyu kutoka Mutondo Stars ya Zambia anakuja kufanya balaa kubwa. Tazama alivyopokea mali ile. Disconnector, disconnector, ana disconnect ule umeme wa APR. Bonge la shuti, bonge la risasi, golikipa angeuliwa. Hii ndio ubaya ubwela, aliachia ubaya ubwela ukaingia. Simba Sports Club 1.
katika kitu ambacho kilikosekana kwa kipindi cha kwanza, namna ambavyo majaribio yalikuwa hafifu kwa Simba. Debora Fernandes Mavambo, jaribio lake la kwanza kiwanjani ni on target kwa Simba na wanafanikiwa kuandika bao la kuongoza.
Disconnector Debora Fernandes Mavambo huwa anakata umeme mnapokuja. Inspector Karabu Shamu Budo Mtale Karabwa Musa Kamara. Simba ni nyeupe uwanjani, nyekundu wameweka pembeni. Wacha tuendelee kuona burudani. Limefungwa bao la kikatili kweli kweli. Disconnector Mavambo. Oh, ni mnyama Simba tena. Wa Joshua Mutale Budo Mtale CR, kipimo cha umri. Anakuuliza tu how old are you, unamwambia mimi 31.
Ni kweli mmeongozana.
Ni kweli? Twende tuone.
Naam, kwa shambulizi zuri sana
Au mimi 24 kama wewe, umri kama wangu, twende.
namna ambavyo wamejaribu kwenda kushambulia, lakini ndicho kitu ambacho
Sasa Shawa anapenyeza pasi na kataliwa. Mohamed Hussein Chefondo Malone anapiga pasi ndefu ile. Riko Kevin Kijili, wacha tuone Edwin Balua sasa. Balua anaweka pasi, bado ni hatari. Awa anakata pasi, Budo bado anayo. Awa! Jean Charles Ahoua, MVP wa Ivory Coast, wakati Fadlu Davids bado ana mdadi. Huyu kocha anaonekana ni mtu wa mdadi kweli kweli. Fadlu Davids
Katika nafasi nzuri sana, lakini akashindwa kufanya kitu Dese, na mpira ukaenda moja kwa moja kwa Jean Charles Ahoua, MVP wa Ivory Coast. Mpira wake unapita juu ya lango na inakuwa off target. Faida ni ya APR kutenga off, ni kutenga goal kick ile, katika wakati ambao akisisitiza mkandamizo kwenye eneo la timu pinzani. Pengine ndo plan B ambayo imeonekana mpaka wakati huu tangu kipindi cha pili kimeanza. Wachezaji wa Simba wanapiga kweli kweli kutoka nje ya eneo la 18.
akiwa ametinga kanzu murua kabisa. Salim Abdallah try again na kibarakashe safi kabisa. Ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, lakini amempisha Mo Dewji katika nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Wamekaa pamoja pale VVIP wakifurahia kikosi cha mnyama Simba, na bao likifungwa na Debora Fernandes Mavambo disconnector. Baron Abdallah Muhuza yuko hapa, mkuu wa UFM, radio bora kabisa,
Naam, moja.
na ni miongoni mwa radio ambazo zinasikilizwa kweli kweli, vipindi bora kama U Live kikiwa na watangazaji vinara kama Omari Katanga mlinda mlango, lakini pia Musa Kawambwa mzee wa maji ya mdimu.
Naam, you live. Naam.
Unazungumza UFM, yuko pale mkuu wa radio Baron Abdallah Musa, lakini gwiji wa utangazaji. Angalia bao hilo la disconnector. What a goal, what a shot!
Mpira ambao ulichora S.
Hii ni ballistic missile, hii ni pigwa rocket.
Na mpira ambao umechora S.
Debora Fernandez, Mavambo
Kifanya kazi nzuri sana.
Inspector anahakikisha usalama ni mkubwa kabisa, nyeupe isipite, kwa maana ball. Simba wamekuja na nguvu kubwa zaidi. Claude wamepoteza. Jean Charles Ahoua anamtafuta Budo. SGR mwamba wa Zambia Joshua Mutale, kipimo cha umri Joshua Mutale. Fernandez amechezewa foul Debora Fernandes, Mavambo disconnector. Kuna kipimo cha MRI, unapimwa magonjwa yote, ndio anachokifanya Joshua Mutale SGR. Kevin Kijili ni
Pia alifunga mawili akiwa na kikosi cha Simba. Na pengine ni nafasi nzuri kwake. Mpira ambao upo karibu na katikati na ile box la 18, wote wawili, anayetumia mguu wa kushoto na anayetumia mguu wa kulia, wote ni sawa kwenda kuupiga huu mpira.
yuko pale Jean Charles Ahoua pamoja na Edwin Balua. Jean Charles Ahoua, lakini mambo yanakuwa ni magumu. Debora Fernandes disconnector, huyu mtu ni lazima angaliwe kweli kweli. Debora Fernandes Mavambo, mwite disconnector. Ukigawa megawati kubwa za umeme kuwapelekea Simba na disconnect, ana disconnect,
Na pengine hicho ndicho ambacho anakifanya kwa ubora zaidi, kuweza kupokea mipira ya pili, second balls, na kisha kuweza kushambulia. Tazama tabao ambalo alifunga mpira ambao ulitengwa kwenye njia na Joshua Mutale, lakini huu amekutana nao baada ya mpira kugonga ukuta.
anajaribu kuweka ndani kule, cheza goalkeeper Musa Kamara anakwenda kupongezwa na Chefondo Malone. Good angle, wow.
Katika mpira ambao ulishambuliwa kwenye mwamba wa kwanza ambao alisimama Musa Kamara, aliweza kuiona.
Nafasi nyingine hiyo sasa, anaingia ndani, mwamuzi anasema wake up and foul. Chuma Valentino Mashaka, hapa hakuna mashaka.
Naam,
Yeye anaitwa Mashaka lakini hakuna mashaka, ni striker wa boli akihudumu Geita Gold msimu uliopita.
ana kasi kweli kweli Kevin Kijili, namna ambavyo alichomoka hakuwa na kingine cha kufanya.
Kevin Kijili yule
Jilibe Mugisha.
Kevin Kijili kwenda kuwekwa chini na faida ni kwa Simba kutenga mpira ambao utashambuliwa.
Kevin Kijili Radha, bafu ya kulia, mapafu ya umbwa, anapanda na kushuka, ana spidi kweli kweli. Yuko pale Ja Awa pamoja na Edwin Balua. Kadi mbili za njano kwa APR Wite APR. Wanaongezeka mabadiliko bila shaka kwa ishara ile ya Ramadhani Kayoko.
Ishara, naam.
Hii ni mechi ya kirafiki, yanafanyika mabadiliko. Shomari Kapombe
Shomari Kapombe alishatoka, ni Mohamed Hussein ambaye anaitwa.
kenda nje, ni Mohamed Hussein bila shaka, Valentino Uma.
Naam, anaingia Valentino Oma, lakini pia Budo haya ameitwa nje, Joshua Mutale. Valentino Oma ndiye ambaye anaingia kwa upande wa Simba,
Mabadiliko, Joshua Mutale akienda nje kama ilivyokuwa kwa Mohamed Hussein, akiingia Valentino Uma
lakini
akitoka FC Lupopo ya DRC,
Kibu
lakini mkandaji Kibu Dennis Prosper na ameingia, kienda nje Joshua Mutale. Valentino Uma alikuwa kwenye AFCON 2023 timu ya taifa ya Burkina Faso.
naam,
Ni mchezaji mkubwa huyu. Inawekwa ndani kule, what a goal! UBAYA UBWELA ni Edwin Balua. Huyu ni mtoto wa ardhi ya Tanzania. Mo Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, Mfalme wa Nyika akitabasamu kwa furaha. Inapigwa ile koma safa, watu wanasalimiwa tu unjani hapa. Namaste. Koma safa inapigwa na wachezaji wa Simba. Ni free kick kali kweli kweli, free kick ya UBAYA UBWELA, free kick ambayo inaashiria Simba inafanya na ufanya pale VVIP. Mzuka ni kwa Mo Dewji, moja kati ya matajiri wakubwa kabisa barani Afrika. Angalia cutting ile, goalkeeper Ishimo alijaribu kwenda wapi? Don't try to go brother, familia yako inakutegemea, life inatakiwa endelee baada ya boli. You can't go there. Bao la pili ikifungwa na mtoto wa nyumbani, nyota kabisa Edwin Balua.
katika kitu ambacho anakifanya kwa ubora zaidi ni mipira ya kutenga Edwin Balua, ambao sita aliyafunga kwenye kikosi cha Simba ligi kuu ya NBC. Kadi ya manjano imeonyeshwa Tadeo Lwanga Engineer.
Ni mkata umeme huyu,
Huwezi kushangaa kwa Tadeo kuonyeshwa kadi ya manjano, huwezi kushangaa hata kama mchezo ungebaki dakika 2 tu, ungeshangaa kuona akamaliza bila kuonyeshwa kadi ya manjano.
anavunja kweli kweli, nasema mvunja kuni
Anavunja mno. Naam.
ni mido ya chini hiyo. Tadeo Lwanga engineer, wakati goalkeeper Ishimwe Pierre ananyosha mkono akiomba dua, yuko pale Nauma. Valentino Uma acheza goalkeeper, maombi yake yamejibiwa. Dakika 90 zimemalizika. Siku kubwa, disconnector Debora Fernandes Mavambo, mwanzo mzuri ndani ya jezi nyeupe na nyekundu ya Simba. Edwin Balua ni kama ameanzia alipoishia. Toto wa ardhi ya Tanzania. Dar es Salaam imetawaliwa na Simba. Vijana Fadlu Davids wameonyesha football made in Ismailia, football made karibu kabisa na Suez Canal, wakipunga upepo wa bahari. Lakini ni furaha kubwa kwa Debora Fernandes, nyota kutoka Mutondo ya Zambia. APR wamepambana, APR wamechuana kwelikweli, lakini wamekula chuma mbili kutoka kwa mfalme wa nyika katika siku ambayo imependeza, siku imefana, siku ambayo imekuwa bora kwelikweli. Ni Simba Day, siku ya tatu ya mwezi Agosti.
Siku ya sita ya juma, Simba 2 APR 0 ni full time. Debora Fernandes disconnector, Edwin Balua kwenye score sheet, kwenye scoreboard. Mimi ni Mwamba Umalila Fahari Etete Baraka Mpenja, mwenzangu Ayubu Hinjo. Burudani imemalizika, Simba Day imemalizika. Tukutane wakati mwingine, burudani ya kandanda imerudi. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi. Bye bye, bye bye, bye bye. Na hii ni football.